Ujerumani imetoa kiasi cha Euro 29 milioni kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuendeleza miradi ya ujuzi wa kidijitali, uhifadhi wa maliasili hasa maji, pamoja na miradi ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa nchi zote saba wanachama wa jumuiya hiyo, huku wito ukitolewa wa kutafuta suluhu ya mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo. Hafla ya utiaji saini makubaliano hayo imefanyika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyopo Arusha, Tanzania.
Thank you very much. Further negotiations in the coming months will determine how exactly we will use another 10 million euros in support of regional trade and infrastructure development.
Mazungumzo zaidi katika miezi ijayo yatatupa mwelekeo ni kwa jinsi gani euro zingine 10 zitatumika kwa ajili ya kuimarisha miundombinu miongoni mwa nchi wanachama.
Tomorrow, some of us will have the opportunity to visit the Lake Victoria Basin Commission in Kisumu as one of our key regional partners.
Miongoni mwetu hapa tutapata nafasi ya kutembelea Kisumu nchini Kenya katika kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria ambao pia ni washirika wetu wakuu. Ninatoa wito pia kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutafuta suluhu ya mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo ili raia wake ambao kwa sasa ni wanachama wa jumuiya wanufaike na nchi yao.
Finally, I would like to commend the EAC and its members for the swift completion of the accession of the Democratic Republic of the Congo. We clearly see that this enlargement for security, but it certainly bears vast opportunities for economic and social development.
Katika pesa hizo kiasi cha Euro milioni 2.5 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza mradi wa kidijitali kwa sekta bunifu Afrika Mashariki unaosimamiwa na shirika la misaada la Ujerumani GIZ kupitia mradi wa D-Skills at EA unaotekelezwa kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela kilichopo Arusha, Tanzania.
Tunataka tuangalie kwa karibu ile inaweza saidia wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa leo tumesaini tuseme karibu milioni 30 euro katikati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na serikali ya Ujerumani kwa kusaidia mambo matatu ya muhimu. Cha kwanza ni mambo ya mazingira. Mnapojua sasa mazingira hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika ulimwengu mzima, lakini pia katika jumuiya letu la Afrika Mashariki mmeona mambo ya climate change na mambo ya vile mambo yalivyo. Kwa hivyo sasa tutazingatia mambo ya mazingira vizuri na vile mazingira yetu tutaitengeneza.
Kumekuwa na ushirikiano wa kimaendeleo wa muda mrefu baina ya Ujerumani na Jumuiya ya Afrika Mashariki na ushirikiano zaidi unatazamiwa katika siku za usoni.